Masanja Television, we do gospel.
Kitu ambacho watu wafahamu kutokea kwenu ni jinsi mlivyojiweka career yenu. Amueleweki nyie mpo wapi na show zenu mnafanya wapi, makutano yenu ni wapi, kama wanamuziki ambao mnafanya gospel lakini kwenye upande wa hip hop ni watu fulani hivi kama mmejitenga sana yani, eh?
Yeah, tunamshukuru Mungu hatujajitenga in such, but yeah, ni mabadiliko. Yani nafikiri kila nabii ana zama zake. So kulikuwa kuna zama kama nakumbuka kulikuwa na zama za kina utanitambuaje huko. Umeona ikaja zama si za ipo siku nini. Nakuja yani zama zinabadilika. So kwa mimi naamini kabisa na zama zetu zimefika. Yani ndo muda wetu ndo huu. So kama sasa hivi mnavyotuona tunafanya ma concert kama hivyo, tunafanya vitu, tunatoa ngoma zinaingia hata kwenye matop 10 huko, tunanominatiwa kwenye tuzo. So hivi vitu vinatupa encourage sisi kufanya zaidi. So tunamshukuru Mungu hata hapa tulipofika, kwa sababu sio tulipokuwa. Yaani sisi tulipokuwa jana sio hapa tulipotakiwa kuwa, wala sio ambapo tupo. So tunategemea kufika mbali, lakini tulipo sio kule tulipokuwa. So
Watu wanasema nyie hamdili makanisani, nyie kazi yenu mitaani, huko mnapoenda kufoka na nini, kuachana watu ukweli na vitu kama hivyo. Ni kweli harakati zenu zipo sana ndani ya mtaa kuliko makanisani?
yeah, na hilo ndilo agizo la Yesu. Yaani agizo la Yesu ni enendeni ulimwenguni mkaihubiri injili, mkawafanye watu kwa wanafunzi wangu. So hiyo ndio agizo wakati anapaa mshua ndo akasema bwana endeni duniani. So injili halisi ipo kwenye hip hop. That's why wanaenda mtaani kuwaleta watu kwa Yesu. So ikitokea unavua kwenye mtumbwi wa mwenzio, usijisifie kama wewe ni mvuvi. Sasa unatakiwa uvue kwenye bahari, yani wale samaki ambao hawajavuliwa ndio ukawavue, ambako huko ndo ambako tunawapelekea injili. So kwa namna yao wanasema Paulo, kwa watoto nijifanya mtoto, niwapate watoto, kwa wakubwa nikaje hivyo, yani kwamba you switch like a melody. Yeah.
Kwa nini nimekuuliza ni watu fulani ambao mmejitenga sana? Kwa sababu tunaona watu ambao wanafanya hip hop, kina Frank Jamlak, tunaona Bon Kings, ni watu fulani ambao na wenyewe wana career yao. Na kina Lungula Yesu, kina Bashando, kina MC Dona, na nyie mna career yenu. Hizo ni nini? Kwa sababu watu wanasema ni kama watu fulani ambao tayari mmejitengenezea matabaka hivi.
Yeah, injili from the start. Yani injili inaanzia chini. Yani ukisema kuna kila mtu ana eneo lake. Yani saizi ni kutajia Ronaldo mpira. Si na nini? Kwa hiyo ukitaja kama sisi unataja tu unataja mtaa, kwa sababu ndiko huko ambako tunahitaji kufanya kazi. Yani hamna kitu kibaya kama ukataka kufanya vyote kwa usahihi ule ambao ungefanya kimoja. So kuna area fulani, area zone ambayo tunaweza tukaifanya kwa usahihi. Tunagawana ni kwamba bwana, bwana wewe kama unaweza hiki fanya hiki. Yani ndio uzuri wa mwili wa Kristo. Kwamba
Sawa, umoja upo lakini. Umoja upo lakini kwenu.
magroup letu kama Frank Jamlaki, mimi nimempigia kula Kenya. Wakina Elande tuna roll kwenye magroup, kwenye nini, kwenye event zao tunakuwepo.
Lakini watu waoni pamoja sasa ndo tatizo yani.
Wamefanya event pale Bon Kings.
Naelewa yani, lakini nyie hatuwaoni pamoja. Sasa sijui nyie mnakwama wapi?
Sasa hilo ndo swali lifaa tuulizie kwamba kuna live wana yao, wa playback wana yao, wa mtaa wana yao, hivyo vitu kama hivyo. Lakini kama sisi, kama mimi kama mimi, kwa mfano mimi kama mimi, hayo ma concert yote mimi naenda.
Sasa changamoto ni nini? Still tunafanya kitu kimoja.
Sio ya live, sio ya back vocal, sio ya nini ya mtaa, yote mimi naenda. Ni kwamba je, umealikwa? Kama hujaalikwa, it better ukaenda kama mhudumiwaji, sio kila siku utahudumu. So mimi sometimes naenda kama mhudumiwaji, naenda nahudumiwa hivyo vitu naendelea. Lakini kwenye swala la kualika, atakaye kualika na maana ameona pale una fit. Huyo mtu wa live ukimpeleka huko Chivilikiti, Masasi huko, ngoma ngumu. Umeona? Tutamhitaji bwana Bashando akaamshe. Kwa hiyo kila mtu na area yake. Kama mimi area yangu ni mtaa, utanipeleka mtaani nitafanya kazi. Kwa hiyo kama area yako ni wapiga slang wa chuo, utapiga pale nini nini praise the Lord nini, watakuelewa fresh. Kwa hiyo kila mtu na area. Kijiji cha Bwana Yesu alikuwa anapiga watu 5,000. Hana beat, hana mic. Alikuwa anapiga watu 5,000. Yani pata.
Sasa kwa nini na nyie msifanye vyote? Kwa nini na nyie msifanye vyote?
Kwa hiyo ni kwa nini mimi nikataa, yani kwamba kisa hamna yale madude. Hii live ina gharama mzee. Yani kama tukafanya injili ya live iende mtaa itatucost na ni ngumu sana kueleweka, kwa sababu kama mimi binafsi mziki naoelewa ni ule ambao nimuone alichoimba kwenye CD nikisikia vile vile, yani hata kama anaimba live basi apite juu ya beat. Sasa nikisikia vile, lakini sasa ukuta huku nimesikia amani, huku nasikia amani imevutwa vutwa hivi, inakuwa ni changamoto kidogo, ambako kwa kule chini kule scratch kule ni ngumu sana kuwapata kwamba ndo huyu, unakuja kustuka baadaye, kumbe ngoma ndo inaisha.
So all in all, lakini tunashukuru katika mwili wa Kristo kila mtu kucha ameamua, mwingine ameamua kuwa nywele, mwingine hivyo, yani kila mtu na area yake. So tukigawana boundary, nafikiri hamna shida, hamna shida, ni sisi tu kuongeza mipaka. Kama ulikuwa unahudumia 100, unahudumia buku hadi uweze kufikia hao wengine ambao unatamani kuwafikia. So lengo ni kila mtu aweze kusikia jina la Yesu, injili iweze kufikia kwa kila kiumbe.
Sawa. Huyo ni MC Dona Jr amezungumza yake kuhusiana na mziki wa hip hop ambao kidogo watu wanasema kama amejitenga hivyo, wenyewe wazee wa kuchana ukweli na vitu kama hivyo. Sawa. Tarehe 13 mwezi wa 10 ndo kitu ambacho nataka nizungumze na wewe bwana. Tunashukuru kama ulivyosema harakati za mziki wa hip hop hazijabaki nyuma, maendeleo tunayaona. Kina pia hata nyie ambao mnasema kwamba mmejitenga, mmeamua sasa kuja kwenye jamii. Tunaona mtumishi wa Mungu Bashando kaamua kufanya kitu kikubwa sana akishirikiana na mtumishi wa Mungu Ado November. Wameamua kufanya kitu kikubwa sana tarehe 13 mwezi wa 10. Na wewe ni mmoja kati ya mtu ambaye utahudumu sikio. What do you feel?
Yeah, kwa siku hiyo tutakuwa na The Trinity. Yaani sisi tuna kundi letu linaitwa The Trinity, watu watatu fulani wakiwasha moto aisee. Naamini siku hiyo ambaye anataka aje aone, aje ashuhudie hiyo kitu, afike siku hiyo. Siku hiyo tunaahidi mambo makubwa sana kwa sababu kwa mara ya kwanza hatujawahi kuperform since tumeungana na kufanya kitu kama kundi. So tutaonana kama The Trinity siku hiyo. Moto utawaka aisee.
Tuanzie hapa kwanza. Nataka uwainform watu.
Okay.
Tarehe ni Jumapili tarehe 13 mwezi wa 10, mahali ni wapi, saa ngapi, kuna kiingilio au ni bure, ili mtu ajue kabisa MC Dona na the Trinity watakuwepo sehemu fulani, muda fulani na wakati fulani, tukiwashe wote ndani ya Yesu.
Yeah. Before hajafika huko. Yeah, hili ni ombi langu kwako Mungu, wewe asili ya uzima wangu. Si rahisi kukupendeza nikitegemea akili zangu. Nakiri umeniweza wewe, sema mimi, nipe kukumbuka wema, nipe macho ya kuona, nipe uvumilivu niweze kuona vyema kama uonavyo Bwana, nione mambo laivu. Wewe ni baba, mimi ni mwana, unachosema niweze fanya, nikiwa nawe siwezi kukwama, kwa mambo yote ungo usalama. Wewe ni Bwana wa vita, nikiwa nawe sitotishwa, mahali popote nitapita, ni wewe uliyeniita, uniumbie moyo safi tena moyo wa nyama, niweke mbali na ulafi, niweke mbali na laana, kidogo nilicho nacho kisinijaze lawama. Nimeishiwa divai, fanya kitu kama kana, nikupende unipende tupendeze, yaliyo yako ni atende nsipoteze, kamboni yako nilinde nsiteleze, kisasi ni juu yako mimi nisilipize, nikupendeze. Ya siku hiyo itakuwa ni Sinza Mapambano kwenye kanisa la Pastor Ado November. Ni mahali ambapo huwezi kupotea kabisa.
Masanja Television, we do gospel.